Baya, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama mbele yako. Tupo na vijana kutoka Kings Music Records pale Tabata kwa Alikiba. Upande wa kushoto yupo Tommy Flavour Young King, pale yuko Vanilla Music. Wana ngoma yao mpya inaitwa Wine for Me. Kama hujasikiza bado, leo ametoka Planet Bongo kuitambulisha bonge moja la ngoma. Ngoma kaandika nani kwanza, nataka nijue.
Ngoma tumeandika wote.
Wote wawili. Kwa sababu najua nyote ni waandishi. Idea itoka kwa nani? Yaani idea itoka kwako kaenda kwa Vanilla au Vanilla imekuwa kwako?
Idea tumeitafuta wote. Actually mimi nilianza kuifanya, lakini Vanilla amefanya part yake na mimi nimefanya part yangu. Wimbo tulikuwa tumeufanya kwa ajili ya kumfanyia Brother Ali kwa ajili ya Only One King album yake. So tuko katika kuangalia katika kuchekecha management ikaona hizi nyimbo mbona kama tayari zishatimia. Wimbo ukawa umewekwa pembeni. So binafsi nikaona ni tulikuwa tumemuimbia yeye, lakini nilipoona the way kaa na nini na nini nikaona mbona kama ngoma kali. The more tunaisikiza naona combination imekaa vizuri. Kwa hiyo tukaona ya tuiache hivyo hivyo.
Yeah, Vanilla imekuwa kwa muda mfupi sana kutambulisha Kings Music, unapata baraka za kufanya kazi na Tommy Flavour, watu tige bana za nje zaidi kwa sababu pia mshakaa mnajuana chemistry yenu imekuwaje tena na Tommy Flavour?
Kwanza projects zipo nyingi, collaboration zipo nyingi. Ni wakati sahihi tu wa kuanza kutoka. Nimefanya pia na wasanii nje tofauti na Kings Music. Kwa hiyo ndo kama hivi nimepata baraka ya kuwa nimeshirikishwa kwenye wimbo na Tommy Flavour. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa, collaboration nyingi na zinakuja. Yeah.
Sasa Tommy wakati anakuja bwana Vanilla akasema mmefanana sana. Sijui ushapata comment kwamba umefanana sana na Vanilla ni kimuonekano na nini?
Ni mitazamo tu ya watu lakini hatufanani.
Lakini watu wanawaambiaga hivyo kama mnafanana na nini?
Hapana, sijawahi kusikia. Wewe ndo wa kwanza. Wewe ndo wa kwanza.
Mwaka tunaofunga mwaka 2022, ngoma yako moja Controller mimi naikubali sana ile. Hii pia Wine for Me kali sana. Kwa mwaka 2023 Tommy Flavour mashabiki zake wamuone wapi zaidi?
Wanione katika la Afrika Mashariki zaidi na kati, kwa sababu unajua sasa hivi mziki umebadilika, hatuwezi kusema kufanya mziki kuangalia sana bongo bongo sana, ndio tunaangalia bongo, lakini sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Ukiangalia miziki, kuna mitandao pia. Sasa hivi ngoma inatoka sijui Kongo, inatoka wapi mpaka huko tunasikia tunajua. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia kidogo kufanya mziki ambao tunaweza tukatoa ukafanya vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo watuone katika hilo soko la hapo la Kiafrika Afrika zaidi. Yeah.
Mapenzi yamekuwa yanatesa sana vijana wengi. Controller mapenzi, For Me mapenzi, umenistiri mapenzi. Nyinyi mapenzi kwenu nyinyi kama vijana mnatafsiri vipi kwanza?
Unajua maisha bila mapenzi hakuna. Lazima kuwe na upendo ili kuwe na amani. Kwa hiyo kukiwa hakuna upendo pia amani inakuwa hakuna, ni vita tu. Sasa hivi tungekuwa tunaona hata mabomu yanapita huko, mwenge kinanuka. Kwa hiyo mapenzi ni kila kitu yani. Mapenzi ni kitu ambacho kinatufanya tuwe na amani. Unajua hata wewe ukiwa unapendwa afu unajua unapendwa, kuna kaamani fulani kana kuwepo katika ufanyaji wa kazi na kila kitu. Hata ngozi yenyewe inakubali yani yenyewe tu yani, si unajua?
Sasa Tommy Flavour ushawahi kuandika ngoma yote ya mapenzi ikawa na relate na wewe nje labda ya muziki ambao unafanya, yani unatumia labda ngoma ya mapenzi kufikisha ujumbe labda?
Of course ilikuwa hivyo. Kuna track ambazo kwa mfano kama Nishazama. Yeah, ilikuwa nyimbo ya mapenzi na ilikuwa ni kweli nipo katika mood ya kuwa katika in love. Kwa hiyo yeah. Yeah.
Nimeona Alikiba yupo nje ya nchi anafanya tour. Alikiba pia namuona yuko na Christian Bella nje ya nchi anafanya muziki. Nyinyi sijaona safari haijawahusu au vipi?
Sasa project hii tungeachaje, tungesafiri. Kwa hiyo tutasafiri muda ukifika. Kwa hiyo acha tupeleke mziki kwanza, ili tunaposema kwamba tunasafiri kwenda nje ya Tanzania, ina maana tuwe na fan base kule ya kusema kwamba sasa hivi tunaenda kufanya shows na mashabiki wetu tunao na watakuja kutusupport. Kwa hiyo sasa hivi tupeleke mziki. Yeah.
Labda kwa upande wa experience zaidi, labda Alikiba angekuchukua mnaenda pamoja, akipanda stejini naye unapanda unaimba pale. Kwa upande wa experience hiyo umeitafsiri vipi? Alikiba amekuacha nyie, ameondoka, nyinyi bado mpo Tanzania.
Nachoweza kusema ni kwamba si kama ametuacha, tumebadilishana tu activation. Yuko kule anafanya kitu kingine na sisi tunafanya kitu kingine. Na ndio maana ukaona juzi yenyewe Kituga alikuwa na show yake ana perform Dodoma.
Abdukiba iko London, kila mtu yuko anafanya kitu chake, lakini wote tunafanya katika hali ya kusukuma gurudumu la Kings Music lifanye vizuri. Kwa hiyo hata kama akisema kwamba na huwezi kumpangia mtu kwa sababu yeye anafanya kazi na watu, ni makampuni anamfuata, au kama ni promoter, au kama ni mtu ambaye alomwandalia ile show. Sio show ya Kings, show ya Ali, amefanya kazi na watu wengine kutoka huko nje. Kwa hiyo wao walimtaka Ali, na kuna show nyingine inaweza kanitaka mimi tu, kuna show nyingine inaweza kumtaka Vanilla, mkashangaa Vanilla yuko Ufaransa, yuko wapi? Ni Vanilla mwenyewe ameitwa, lakini haimaanishi wasanii wengine labda wahitaji support au hawafanyi kitu kizuri, hapana. Yeah.